Jimmy Kindoki, mmoja ya mashabiki mwanachama, lakini pia ana cheo kingine ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni mmoja wa watu ambao pia ana coordinate mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Leo mpo kwenye mchezo wa kihistoria, mchezo ambao Afrika nzima pia inauangalia. Kafu mapema sana wameamka wakaposti kuhusu mchezo wa leo, Sundowns dhidi ya Young Africans, ambapo Yanga ndio wenyeji. Kwanza nyinyi kama mashabiki lakini pia kama wanachama, mmejiandaje kwenye game ya leo?
Tunatambua ukubwa wa hii mechi. Ni mechi yenye hadhi ya fainali, inachezwa ndani ya Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa mechi kama hii ambayo zaidi ya population ya watu bilioni 4 wa Afrika wataitazama hii mechi. Sasa kwa ukubwa huo, na sisi Yanga nataka tupeleke message. Yanga nataka tutoe elimu namna ya kuweza kufika au kufuzu kwenda nusu fainali, jinsi ya kumfunga MAMELODI Sundowns, jinsi ya kufuzu mapema kwenda nusu fainali. Somo hilo tunakwenda kulifundisha leo ndani ya Benjamin William Mkapa. Timu hii ya kufanya hivyo tunayo sisi. Umenielewa eh? Tuna timu iliyokuwa bora, tuna wachezaji ambao wapo tayari, na sisi kwenye mechi hii kama ulivyoona hatukuangalia zaidi viingilio kama walivyokuwa wengine. Sisi tulifocus zaidi kwenye kutafuta matokeo, na ndio maana unaona kwenye eneo la mzunguko tukaacha watu wawe free, waje wajimwae mwae waishangilie timu yao. Tutakapohitaji viingilio tutavipata, tuna pressure, tuna wasiwasi. Ni mechi yetu, tutakwenda nusu, tutatafuta viingilio tutavipata. Lakini kwa mechi hii focus ni zaidi naitaka twende nusu finali. Kwa hiyo tunaitamani na tunaitaka, na ndio maana tumeenda njia tofauti na wengine. Kwa hiyo ukiniambia tumejiandaaje, mimi nitakwambia kwamba tumejiandaa nje na ndani, tuko vizuri, tuko imara. Tutapiga full house na katikati ya kwenye pitch MAMELODI Sundowns, basi utawapelekea mpira unaitwa Popo Bawa style.
Popo Bawa style mpira namna gani?
Popo Bawa style maana yake ni kwamba Popo Bawa huwa anapiga alafu anarudia. Sasa sisi tutampiga leo kipigo cha, yani mechi moja kwa mechi mbili. Kwa hiyo mechi moja kwa mechi mbili. Yani hii tutakachokifanya tutakuwa tumefunga, tumecheza mechi mbili, tumezimaliza.
Mbona kama mnajiamini kiasi kwamba mpaka mnakuwa mnaogopesha? Ni nini hasa ambacho kinawapa jeuri? Ni nguvu ya mashabiki, kikosi mlichonacho au ni kingine?
Kinachotupa jeuri kwanza, tunayecheza naye ameshaingia upepo. Ameleta makachero wiki ya 4 hii wako hapa. Kwa hiyo maana yake anatuogopa. Sasa kwa sababu anatuogopa, basi sisi tuna timu iliyokuwa bora na wachezaji wa kufanya hivyo tunao, na huu uwanja sisi tuna historia nao. Tunapofika kwenye hatua kama hizi timu yetu inabadilika, inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunasema kwamba sisi tushaona watu wakicheza robo finali mara nyingi wakiishia hapo hapo. Sisi hatutaki kupita njia zao, tunapita njia zetu sisi.
Kwani wengine walikuwa wanakosea?
Njia zipi mtaziona hapo.
Mwananchi, wengine walikuwa wanakosea wapi kushindwa kwenda hatua ya nusu finali?
Wengine walichokuwa wanakosea walikuwa wamefocus zaidi kwenye kiingilio. Hii sio mechi ya kutafuta viingilio. Hii ni mechi ya kutafuta matokeo. Si umenielewa? Ukifocus kiingilio na ukimwomba Mungu anakupa kiingilio, na wamepewa viingilio, wamepata. Yaani jana wao wamepoteza, hawajakosa vyote. Kuna kitu pia wamepata, wamepata kiingilio, lakini matokeo wameyakosa. Sisi tumechagua matokeo tunayataka.
Kwani mwenezi watu kuingia, yani kuingia na kiingilio ndio sababu ya kupoteza au ubora wa timu?
Ngoja nikueleze jambo moja. Mchezaji anapokuwa uwanjani anahitaji kuona mashabiki, si ndio? Mashabiki wanapokuja uwanjani wanataka kumuona mchezaji ana perform. Sawa sawa. Hivi vitu viwili vinategemeana. Kwa hiyo unapowapa fursa mashabiki kuja kwenye hiyo mechi, ukaangalia na nyakati tulizokuwa nazo, tunaelekea kwenye sikukuu, mechi inaisha usiku, kuna nauli, gharama na nini. Ukiwapunguzia ule ukali, hata wachezaji na waingia wanaona bwana, ina maana timu yetu inawathamini mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu za kuwafurahisha hawa. Lakini wewe ukisha focus kwenye viingilio alafu ukatumia muda mwingi kuiongelea mechi ambayo uchezi nayo, lazima upotee. Yani muda mwingi ukitumia kuzungumzia mechi ya wenzio tu, lazima utapotea. Sasa wao kama mtu mgeni ndio ameingia hapa Tanzania jana, angejua MAMELODI Sundowns anacheza na timu hizi mbili.
Kwa hiyo wao kuongelea game yenu ndio pengine jana kidude kimoja.
Wame lose focus. Na hapo wamemkuta MAMELODI. Huyu MAMELODI tungecheza naye sisi mechi ile, no, Ahali tungecheza naye sisi jana, ndio mechi yake ingeishia hapa hapa.
Kwa performance aliyoonyesha ya chini ile tungemfunga.
Si mlikuwa naye kundi moja yule lakini.
Tulikuwa naye kundi moja, alikuwa bado hajaanza kufunga mjomba. Ramadhani ilikuwa hajaanza. MAMELODI ameathirika kidogo na Ramadhani. Wachezaji kidogo hata ile endurance imeshuka. Si umeelewa? Hata performance walioonyesha jana sio performance ile ya MAMELODI wanaoijua. Lakini kwa sababu wamecheza na timu ya kawaida ndio maana wamepata matokeo. Lakini wangekuja vile na wangeikuta Yanga inahitaji matokeo, hapa MAMELODI nani Ahly angekufa. Kwa hiyo sisi tuna timu ambayo ina uwezo wa kucheza na Ahly na MAMELODI kwa siku mbili na Tanzania ikafuzu. Kikosi hicho tunacho.
Hivi hivi jana kuna watu walikuwa wanaaminishwa wiki kadhaa nyuma kwamba bana tunaitaka nusu finali.
Sasa wewe unamwaminisha mtu una mchezaji gani? Wewe una mchezaji gani? Haijawahi kutokea kwenye michuano kama hii, kwenye hatua kama hizi, timu yenye wazee wengi kaingia nusu fainali, haijawahi. Mimi ndo ninachokueleza. Si umeelewa? Vijana ndo watapata nafasi sababu endurance zao kubwa, talent zao bado hazijafifia, umenielewa eh? Wanalipwa kwa wakati, lazima wakupe matokeo. Wao walipi kwa wakati. Umri umekwisha enda. Angalia ile mechi, nenda kaitazama. Taka akili haitaki. Kuna sehemu akili inataka, mwili hautaki. Ni kwa sababu gani? Kazi na dawa, umri na kazi na umri. Sasa leo utaona hapo za mpira.
Press conference ya kocha Miguel Gamondi pamoja na Zawadi Mauya kutaja wachezaji ambao watakosana kwenye mechi, ni kama vile wananchi waliingia ubaridi wakasema kumbe Yanga na wenyewe kuna wachezaji wanawategemea, bila hawa hawawezi kucheza.
Ile ni mind game mjomba. Tunaingiza watu kwenye mfumo, tuacheni. Ndio maana nikakwambia sisi tuna njia yetu. Wao wana njia zao na sisi tuna njia zetu. Mpaka muda huu unavyozungumza na nyinyi, MAMELODI hajui anacheza na timu gani. Hajui. Yaani ukiwaambia MAMELODI nitajie kikosi, atataja wachezaji wote wa Yanga kama kocha wao alivyofanya. Yeye kataja wachezaji wote wa Yanga. Lakini ukimwambia nani ataanza, hajui. Hilo ndio fumbo la imani tulioliweka sisi kwenye hii mechi, tuna jambo letu.
Ndio tukashangaa ukaingia hata wewe.
Ndio usubiri kuja kwa Mkapa, subiri muda ufike, utapata majibu. Lakini sisi lengo letu ni kwamba tuimalize hapa, tuwafundishe, tuifundishe Afrika jinsi ya kucheza na MAMELODI, lakini tuifundishe Afrika jinsi ya kumaliza mechi ukiwa nyumbani. Kwa sababu vilabu vingi vina first leg na second leg. No. CAF walivyotoa hiyo fursa ya kucheza ugenini na nyumbani, wanakupa wewe wa nyumbani home advantage. Jana wenzetu wangeitumia vizuri, wangeshinda ile mechi. Sasa sisi tutakwenda kuonesha jinsi ya kutumia matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Leo utaiona.
Sije ikawa zile kauli baada ya mechi kama wao wameweza kupata matokeo kwetu na sisi tunaweza kupata matokeo kwao.
Tusubiri MAMELODI, kitu ambacho alichobakiza ni bahati tu ya Mwenyezi Mungu, lakini vitu vingine vyote anakwenda kuviacha hapo kwa Mkapa. Na sisi uwanja huu wa Mkapa tunauita saluni Yanga Afrika, umeelewa eh? Kwa hiyo wewe ukija na kichwa chako cha ovyo ovyo takunyoa kulingana na kichwa. Kuna watu wenye vichwa watanyolewa viduku, kuna watakaonyolewa panki. Ukiwa jeuri sana unapigwa kipara hapo kwa Mkapa.
Mnara utasimama tena ni
Mnalo utasimama kulingana na wao watakavyokuja. Wakifunguka wamekwisha.
kama ulivyotabiri dabi ile.
Wakifunguka wamekwisha, kwa sababu niisha huyu namwambiaga huyu Baraka, sisi tuna staili za kucheza hapo zisizopungua tatu. Umeelewa eh? Tuna push to start. Tuna utatoa utoi. Tunakula mbakishie baba.
Hizo tufafanulie hizo, maana mtu anaweza kabaki hizo zikoje.
Push to start maana yake ni kwamba ukianza kuifunga basi muda huo hazitumii dakika nyingi zitarudi. Umeona mechi ya Azam, funga ni kufunge ndio push to start. Umeelewa eh? Alafu kuna hiyo kula mbakishie baba, maana yake zinapigwa pasi nyingi. Ambayo hiyo tuna katika professionals za football, hiyo inaitwa power play. Unamwachia mpinzani yeye ndo kucheza mpira, alafu wewe unamwatake kwa kustukiza. Umeelewa sio? Ndio alichofanyiwa jana mtani, kapigiwa PP power play, kaachiwa yeye acheze mpira, akajisahau, akaamini mechi nimeimaliza, akastukizwa, watu wamepiga chuma, wakaanza, sababu Mwarabu alifuata sare tu. Sasa akienda kule akishasoma tu tarawei, mechi imeisha.
Na utatoa utoi?
Utatoa utoi sasa, ndo Yanga anakulazimishia matokeo anayoyataka yeye. Ndo utasikia mashabiki nje wanataja bado mbili, utasikia bado tatu. Ukishasikia ujue hiyo utatoa utoi dakika 74 mpaka dakika 90 ndo tunachezaga utatoa utoi. Yani lazima ufungwe na kulazimisha sisi matokeo ambayo tunayataka. Ndio yule nani Belouizdad alipigwa 4, ile ndio inaitwa utatoa utoi. Yani Yanga amesema hili ni fuzu, nahitaji goli ngapi? Goli 4, kampigie utatoa utoi. Sasa huyu leo tunaenda kumchanganyia.
Combination ya hivi vyote ndo nikakwambia ile popo bawa.
Popo bao.
Akichurupuka sana apigwa popo kanyia mbingu. Yaani leo hatoki Mamelodi.
Bana, shukrani sana.
Asante.